Shalom, shalom. I greet in the name of Jesus. Mimi naitwa Angela. Karibu kwenye kipindi chetu kizuri kabisa cha Mikasa na Shuhuda. Nimekuwa na watu tofauti tofauti jamani, ambao wamekuwa na simulia simulizi za maisha yao au mikasa, vile vitu ambavyo wamekuwa wanapitia kwenye maisha yao, ile misukosuko ya maisha yao. Leo niko na mgeni mwingine mpya kabisa hapa, lakini studio siko peke yangu, niko na wageni wengi sana. Nataka wajitambulishe uweze kuwafahamu. First of all, tuko na baba yetu wa kiroho Apostle BM Maziwa, yuko hapa studio, utamuona. Lakini pia niko na presenter mwenzangu, nataka ajitambulishe kwa majina yake muweze kumfahamu. Karibu sana.
Asante sana Angela. Kwa majina naitwa Getruda David.
Karibu.
Cha kwanza Pastor Angela, napenda sana sana Shuhuda na Mikasa.
Yeah, the right.
Unajua kwenye Shuhuda na Mikasa hivyo vipindi tunajifunza mambo mengi sana.
Ndio. Kabisa kabisa.
Unajua kwenye ulimwengu watu wanapitia mambo mengi and bila Shuhuda na Mikasa hatuwezi kujifunza kabisa.
Huo ni ukweli.
Kwa hiyo naposikia kipindi hichi nafurahi sana moyoni mwangu, pia nilikuwa nimekimisi sana.
Asante sana, nimefurahi kusikia hivyo presenter Gertrude. Sasa nataka nimlete host wangu hapa ajitambulishe ili muweze kumfahamu. Karibu sana binti.
Asante. Kwa majina naitwa Clara Boazi na tokea Jiwe Kuu Mwanza.
Ndio. Karibu sana Clara kwenye Mikasa na Shuhuda.
Asante.
Unajisikiaje kuwa hapa?
Najisikia raha sana.
Asante sana. Naomba nimlete host wa pili hapa ajitambulishe. Karibu.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Tumaini Jane, nimetokea Jiwe Kuu hapa hapa Mwanza. Asante.
Naomba nimlete huyu hapa tusimulie. Sasa Clara, nataka mtazamaji wangu ajifunze kitu kupitia historia yako. Watu wamekuwa wanajifunza vitu vingi sana kupitia mikasa. Sasa tunatamani tusikie na wewe utupe habari vitu gani ambavyo vimekupata kwenye maisha kabla haujafunguliwa na baba yetu Apostle BM Maziwa kwa yale matendo makubwa ambayo tuliyaona. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Clara Boazi na tokea Jiwe Kuu Mwanza. Mimi ni mzaliwa wa kwanza katika familia ya watoto sita. Mwaka 2018 nilipokuwa nimelala usiku. Nilipokuwa nimelala usiku, ilikuwa ni mida ya saa 7, nikaanza kuota ndoto. Nilipoanza kuota, nikaa naota hivi, namuona mama mkubwa anaingia chumbani kwangu mimi ninapolala. Alipitia ukutani kwenye kona. Alipoingia mimi hapo naota, nikamuona kwenye ndoto. Nilipomuona alikuwa amevaa kaniki, alafu mkono wa kushoto alikuwa ameshikilia dawa na mkono wa kulia alikuwa ameshikilia mkia. Sikuweza kujua ni mkia wa mnyama gani. Alikuwa ni mkia kwenye mkono wake wa kulia. Alipoingia ndani akanimwagia dawa. Aliponimwagia dawa nikaa nimeamka. Nilivyoamka nikawa kweli nimeona kile nilichokuwa nimekiota. Kile nilichokuwa nimekiota ikawa ni kweli, nikashtuka. Nilivyoshtuka akaniambia twende. Alivyoniambia twende, nikamwambia twende wapi? Akaniambia twende tu. Nilivyogoma goma nikaona animwagia dawa. Alivyonimwagia dawa akanika kama nimechanganyikiwa. Nilivyojisikia kuchanganyikiwa akanichukua. Alivyonichukua tukapita kwenye kona, ile kona aliyoingilia tukapita. Tulivyopita tukafika nje, nikaona kuna ungo kama ilivyo desturi ya wachawi wanavyopandaga kwenye ungo. Akanipandisha akanikalisha pale kwenye ungo, alafu akachukua dawa zake alizokuwa nazo akaziweka pale kwenye ungo, na yeye akakaa, tukawa tumepaa. Tulivyopaa tukaanza kupaa, nikashangaa nipo ulimwengu mwingine tofauti. Tulipokuwa huko angani nikaa najiuliza niko wapi? Yaani sielewi niko wapi. Tukaenda, hatukutumia masaa wala dakika nyingi hata. Tukawa tumeenda tukafika sehemu fulani hivi kwenye uwanja. Ndo mahali hapo huwa wanakusanyika, ndo kwenye kilinge chao, ndo madhabahu yao walipoijenga hapo kwenye eneo la shule.
Nilipofika pale nikakaribishwa na watu, yeye huyo mama mkubwa akawa amenishika mkono, tulikuwa tunaenda. Tulivyokuwa tunaenda ananipeleka sasa yeye kwa wale watu niliowaona, akawa ananipeleka. Alivyonipeleka mara nikamuona, yani nikamuona mkuu wao sasa. Yani mkuu wao amevaa mavazi, amevaa yani kaniki, alafu alipokuwa amevaa kaniki, yani sura yake inatisha tisha, sura yake inatisha tisha, yani ana makucha marefu, meno yake yani yanachomoza chomoza hivi nje, yanatoka toka nje, alafu alikuwa amekaa kwenye kiti. Nikashangaa pembeni, nikaona kuna wachawi wengine wamevaa kaniki. Mara tena nikaangalia pembeni, nikaendelea kushangaa kwa sababu mimi kule nilikuwa ni mgeni. Nilivyoangalia angalia nikaona kama kuna moto, nikaona kuna moto. Alafu kulikuwa kuna moto, nikaona kuna wachawi wengine wapo wanazunguka pale kwenye moto, wanaimba nyimbo zao, wanaimba nyimbo zao. Mama mkubwa niliyekuja naye nikamsikia anaongea na ule mkuu yule mkuu anayetisha yule, nikamuona, nikamsikia anaongea naye. Nilipomsikia nikasikia anaongea hivi ya kwamba leo kuna sherehe kwa sababu mimi wamepata mgeni mpya kule chini, wamepata mgeni mpya kwenye kilinge chao, kwa hiyo wanataka wanifanyie mimi sherehe. Yaani nilipomsikia anaongea hayo, yani ikawa kama nimepotezea potezea hivi, yani sikuwekea maanani sana. Alivyoongea hivyo nikaona wanafurahi furahi furahi pale. Mara mkuu wao akaitisha kikao, kwa sababu ilikuwa ni saa 7 hivi, akaitisha kikao. Alivyoitisha kikao nikaona watu wengi wanakusanyika. Walivyokusanyika akamwambia leo kuna sherehe kubwa kwa sababu tumempata mgeni mpya, kwa hiyo nendeni mkafate nyama. Akawatuma mkuu akatoa amri, akawatuma wale wachawi, nendeni mkafate nyama kwa sababu leo kuna sherehe hapa, tumempata mgeni mpya. Nikaona watu wanaenda, wengine yaani ndege zile, yani mwanzo akashangaa ni mtu anapanda fisi, mwingine ungo, mwingine kijiko, mwingine ufagio. Kila mchawi anakuwa na kifaa chake, ana usafiri wake, na ukitaka kuupata usafiri lazima utumie hela. Lazima utumie hela kununua huo usafiri. Unatoa hela kubwa. Ukitaka ndege unanunua hela kubwa. Yaani kule kwenye uchawi, yani ukitaka usafiri, kwa mfano kule kwenye uchawi usafiri mkubwa sana ni ndege. Yaani hiyo ndege inaweza ikabeba hata watu wengi. Una nani hela, unatoa hela kubwa. Ukitaka ndege ni hela kubwa tu, ukitoa hela kubwa unapewa. Kwa nikaona watu wanapaa, wengine ungo, yaani kiwango cha chini sana cha kule ni ungo, watu wengi wanapenda kutumia ungo. Nikaona watu wanapaa, walivyopaa nikashangaa, mimi naangalia, yaani sielewi ni kitu gani, nashangaa naangalia hivi, mimi nikawa najiuliza mimi mwenyewe maswali, mtu anakaaje kaje kwenye hichi, yaani anakaaje hapa? Na kweli wanaweza kukaa watatu wawili, yani nikashangaa. Mara wameondoka hapo dakika 2 wamesharudi. Nikashangaa nikasema hivi vitu wamevitoa wapi na ni nini hicho wanachokuja nacho? Nikaona ni watu wamebebelea, wengine nasikia wanaongea eti wametoka huko, wametoka hospitalini kuchukua maiti, wengine nasikia wametoka kuua, wengine wanakuja na damu. Yaani damu kule ni kama juisi, tunavyokunywa juisi huku, yaani ndo huko ndo kinywaji hicho. Alafu nyama ndo kama chakula. Kwa hiyo ikawa ndo hivyo, ni wakaja. Walivyokuja, yani huyo nyama sio kama huku duniani eti nyama mnampika, mnaanza kumpika, mnanunua viungo, mara mnapika, sijui leta hivi sijui nini. Hamna, kule hawafanyi kitu kama hicho. Yaani kule wakishaleta hivyo, yani wanaanza kumla na damu wanakunywa. Kwa hiyo siku ya kwanza hiyo nilivyoenda sikunywa, Kwa sababu nililazimishwa, nikaambiwa kunywa, nikagoma, nikasema siwezi kunywa. Wakasema nikaendelea kuishi huko kama kawaida, kama hivi, yani hivyo nilivyoenda tena kulala, ilipofika saa 6 nikaijiwa tena. Ikawa kama ili, yani ikawa kama desturi hivyo.
Umesema kwamba shangazi yako alikuja, mama mkubwa alikuchukua kiroho manake, si ndio?
Mama mkubwa. Ndio, yani ndio.
Alafu tena ukarudishwa kwenye mwili wako. Okay. Okay. Sawa.
Yani ilikuwa ni hivi, mimi kabla ya hapo mimi kurudishwa kwenye mwili wangu, alikuwa anaishi humu ndani yangu mimi, alikuwa anaishi mama mkubwa. Yani alipokuwa anaishi humu, yani ninyi huku kwenye ulimwengu wa kawaida mnaweza mkaniona ni mimi ndio ninayotenda hayo, sio mimi, nakuwa sio mimi, nakuwa ni yule aliye ndani yangu. Kwenye ulimwengu wa roho ukiniangalia nakuwa unaniona sio mimi. Unamuona mama mkubwa. Akaja akaona atapata madhara mengi, akaamua nirudishe mimi mwenyewe sasa. Ndio nikawa naendelea kufanya mimi mwenyewe kazi yangu kama kawaida. Kwa ndio hivyo. Siku ya pili ilivyofika, ndio.
Samahani Clara, unasema kwamba hapo baada ya kuona kukaa ndani yako ya muda mrefu akaona bora atoke asije akapata madhara makubwa, akakurudisha wewe.
Ndio.
Kwa sasa ulikuwa unakuwa tu in one, yaani kuna muda upo kule kwenye ulimwengu mwingine, kuna muda upo kwenye ulimwengu wetu wa duniani kawaida.
Ndio. Kuna muda nipo kwenye ulimwengu huu wa kawaida, ndio.
Okay.
Kama hivyo desturi ya chawi, ikifika saa 6 ile inakuwa yani umelala, ndio. Ukishalala yani inakuwa yani kama umeshajiconnect huko chini. Sio inakuwa umeshajiconnect, unakuwa umeshajiconnect kabisa, unakuwa na maagano huko chini, unakuwa na mikataba. Kwa hiyo ikifika ile saa 6 kamili ile, yani unakuwa yani unasikia tu moyo wako, unasikia moyo wako tu uamke, yani unaamka, yani unajikuta uko yani kule kwenye kilinge kule, mkuu hawaambii watu waini. Huwa waambia leo mmechelewa, hamna, huwa asemi. Yani wewe unajikuta tu mwenyewe umeshaamka, yani umeshaamka tayari umeshaondoka. Alafu iko hivyo ukishaamka ile umeamka, unavaa nguo zako kama ilivyo desturi, ukitoka unapitia kwenye kona, ukishamaliza ukishafika nje, hapo ukiwa hivi angani, ukiona kama kuna nyumba ambayo yani wamekaa kizembe kizembe, tunawachukua tunaenda nao. Yaani kama kuna nyumba ambao siku hiyo hawajaomba, hawana pawa ya kimungu, tulikuwa tunawachukua tunawapeleka na wenyewe huko kwenye kilinge chetu, tunaenda kufanya nao mambo, na wenyewe wanakuwa wanatumikia huko, wanakuwa wanatumikia kuzimu. Kwa ndio ikawa hivyo, tulikuwa yani ndio ikawa desturi yangu. Siku nyingi nani hiyo siku wakaleta nyama tena, walivyoleta nyama nikalazimishwa, nilivyogoma siku hiyo nikamwagiwa madawa. Nilivyonyunyiziwa zile dawa, yani nikashangaa tu naanza kula, naanza kuzipenda. Nikaanza kula, nikawa nakula na nyama, nikala nyama, nikachukua, yani nikaa nimeshazoea, nikanywa damu, nikaa nimeshazoea ilivyo, yani nikaa nimezoea hivyo, nikaa nimezoea hivyo. Sasa tukawa tumeendelea, tumesogea sogea hivyo, na mimi nikaja nikaambiwa, kwa sababu kule chini kule kuzimu kule, ukitaka kufanyaje, yani ukitaka kuendelea kuna siku tu utaambiwa na wewe utoe kafara. Ipo siku na wewe utaambiwa utoe kafara. Kwa hiyo ikafika zamu yangu ya mimi kutoa kafara, nikaambiwa nimtoe mdogo wangu wa 4 wa kiume, kwa sababu kwenye familia yetu watoto wao 6, wavulana walikuwa ni wawili. Wakaniambia nimtoe mdogo wangu wa kiume huyo kwa sababu anaonekana atakuwa ni msaada kwenye familia yetu. Ana nyota kubwa, nikaambiwa nimtoe. Nilipoambiwa nimtoe, nikapewa vitu vya kwenda kumfanyia. Nikaambiwa cha kwanza ni kimvuli kile nikiondoe kimvuli chake kile, kwa sababu mtu akiwa yani mtu hawezi kuishi bila kimvuli. Kwa hiyo nikaambiwa cha kwanza nitoe kimvuli, nikaambiwa nitoe na nywele zake na kucha. Kwenye kimvuli nikaa kama nimeshindwa, kucha nikawa nimepeleka, nywele nikawa nimepeleka. Nilipofika huko chini sasa usiku ile kama ilivyo desturi tunavyoendaga, nilivyoenda huko, nilipofika kwenye kilinge nimekaa, nikaanza kuambiwa kwa nini umeshindwa kazi? Kwa nini umeshindwa kumtoa mdogo wako?
Nikamwambia mimi ule ni mdogo wangu mimi ninayempenda, kwa hiyo siwezi kumtoa. Wakasema kafara ni kile kitu ambacho kile kitu kinachokuumiza ndo kafara yenyewe. Sasa nikasema mimi ule ni mdogo wangu, siwezi kumtoa. Wakasema ah. Nikapewa adhabu, yaani kule napigwa kwenye ulimwengu wa roho napigwa, ni kwenye ulimwengu huu wa kawaida, yani naumwa, naanza kuwa dhaifu, yani naanza kuwa dhaifu, naumwa, nikaa naumwa, nikaa naumwa. Mara nilivyopewa huko chini adhabu, huko kuzimu walivyonipa adhabu, huku juu nikaanza mkono nikarushiwa vitu, yani mkono ukaanza kuvimba, vidole vilikuwa vinataka kukatika, kwa sababu sijamtoa mdogo wangu, nilikataa kumtoa mdogo wangu. Nikaendelea hivyo, nikaendelea, nikaendelea hivyo, nikaambiwa tena hautaki kumtoa mdogo wako. Nikasema siwezi tena. Nilivyokataa tena nikaa tena mguu tena nikarushiwa tena.
Mguu tena ukaleta tatizo kama ilivyokuwa mkono.
Ndio, mguu tena.
Mguu ukawa unataka kukatika.
Ndio. Tena nikaulizwa bado, nikamwambia siwezi, siwezi hiyo kazi mnaotaka kunipa, siwezi. Nilivyoambiwa nikarushiwa tena mavidonda mwili mzima, siwezi kuvaa nguo, vidonda vidonda. Nilivyorushiwa hivyo nikaambiwa tena bado hujataka, nikaambia siwezi. Ndo nikafunga safari ya kuja Mwanza, nikafikia kwa mama mkubwa wangu mwingine.
Unasema baada ya kuumwa sana ulikuwa umefunga safari ya kuja Mwanza.
Ndio.
Kwa huku Mwanza ulikuwa walikuleta kwa ajili ya hospitali ufanyie matibabu, ama tu uliona kule mateso yamezidi, bora nikimbilie huku, labda wanaweza wakanilegezee legezee kidogo matatizo?
Yaani nilikimbia kule kwa sababu ya niliona labda nikija huku nitapata msaada, nikaamua nikimbie huku Mwanza. Nikakimbia huku Mwanza, nikafikia kwa mama mkubwa. Nilipofikia kwa mama mkubwa wangu usiku, ilipofika usiku tena nikaambiwa, yaani kama ilivyokuwa desturi yetu, wakaniambia hivi, yaani usifikiri wewe umetukimbia, kazi ni ile ile, tunaendelea, kazi ni ile ile, tunaendelea. Kawaambia tunaendelea, ila kazi ya kumuua mdogo wangu siwezi kuifanya. Akasema hauwezi? Nikamwambia ndio, siwezi kufanya kazi hiyo mlionipa. Wakasema haya, tutaenda kuimalizia wenyewe. Na kweli wakaenda wakafanya wenyewe, wakamuua mdogo wangu. Mdogo wangu ndio, mdogo wangu akawa amemuua, akawa amekufa tu kwa kifo cha ghafla. Yaani kabla hata hawajamuua walimfanya awe kipofu, awe kiziwi, asisikie wala asione, na kimpuli chake wakakiondoa. Hicho kimpuli walikiondoa, walichukua hivi, walikuwa wanachukua dawa. Yaani mimi nilivyowapelekeaga zile nywele na kucha, kupitia vile vitu wakawa wanachukua yaani wakawa wanachukua kimvuli chake taratibu taratibu, kwa sababu kuna vitu vyake tayari nilikuwa nimeshawapa. Wakawa wanachukua, wakachukua kimvuli chake kwa wakamuua. Walipomuua nikatoa taarifa. Nilipotoa taarifa mimi nilikuwa najua, ila mama yeye alikuwa hajui. Kwa hiyo ilipofika usiku sasa, kama ilivyo desturi, nikafata. Nilipofata ndo nikaambiwa hivyo tena, tunaendelea. Hasa nilivyokuja huku Mwanza nikakutana na wachawi wengine, timu likaongezeka, nikakutana na wengine, yaani nikawa nafanya kazi na wale watu wa Kigoma na wa Mwanza, yaani timu likawa kubwa, wote kwa pamoja tukaunganika, yaani ikawa ni timu kubwa kabisa, timu ya watu wengi. Sasa tukaendelea, siku ya pili tukaenda, yaani kama ilivyo desturi tukaenda. Tulivyoenda nilivyoenda nikaambiwaje, ile nyumba uliofikia kuna watu wana kipaji, yaani wana kipaji, Wana vipawa mle ndani, kuna watu mle ndani wana vipawa vikubwa sana, wana nyota kubwa. Kwa hiyo tutakupa vitu ukaenda ukafanye mle ndani, kwa sababu tumeona mle ndani wana vipawa sana.
Ina maana sasa walikuwa wanataka zile nyota za wale watu.
Ndio walikuwa wanataka nyota za wale watu niliofikia mle ndani, ndio walikuwa wanataka nyota zao.
Aisa.
Nikaambiwa tutakupa vitu. Nikasema haya, vitu gani hivyo? Wakaniambia cha kwanza mle ndani unatakiwa uweke giza, yaani unatakiwa niweke giza, na lile giza wakaniambia nikitaka kuliweka, wakanipa dawa.